Bahati mbaya kwa almost miaka miwili hivi bado hawajakuwa na bodi inayosimamia chuo. Sasa wanapokosa bodi ya kusimamia management, future ya chuo kupitia strategic plan inakosa nguvu ya usimamizi. Lakini pia rector hapa Dr. Mashara naye ni kaimu na amekuwa kaimu kwa muda mrefu, Macheza anafanya kazi yake vizuri. Basi mimi nikuombe haya uyachukue tuone namna ya kuyafanyia kazi ili hawa watu ambao sisi mipango ya baadaye huku pamoja na kuleta mji mwingine mkubwa mara tatu mara nne ya ile mji wa serikali pale unakuja huku Hombolo. Kwa hiyo watakuwa na mchango mkubwa hawa katika kuhudumia pia population hii ya wana Hombolo. Lakini sisi kwa maana ya chuo tunakipongeza kwa kazi zake, tunawatumia sana hawa kwenye semina elekezi kwa viongozi wetu. Jana tulikuwa tunazindua baraza la madiwani na jiji la Dodoma, na mstahiki meya atakubaliana nami hapa kwamba tulisema kuna haja sana ya kutoa semina elekezi haraka, na hawa ni wadau wetu muhimu sana kwenye kutoa semina hizo. La mwisho niwapongeze sana wanaohitimu. Hongereni sana. Na nilikuwa naingia hapa kwenye yale maandamano ya kitaaluma, niko nao waliovaa nguo za Simba hapa walikuwa wanashangilia sana, sasa nikashindwa kuelewa kuna nini gani. Alafu wanaofuatia wamevaa hizo nguo zingine kwa kama wamedolola hivi. Sasa nikawa na wasiwasi kwamba pana ushindani gani pale unaoendelea. Tunawapongeza sana, lakini diploma, cheti na kadhalika ni karatasi tu. Maarifa mliyoyapata yatatafsirika kwenye kazi mnazozifanya na tija mtakayoionyesha. Kama alivyoongea mkuu wa chuo, sisi tunawatakia heri na baraka. Nendeni mkatafsiri maarifa mliyoyapata kwenye utumishi ambao utakuwa umeacha alama. Kwa wanafunzi wanaoendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nitoe rai yangu moja tu. Huku nikiwapongeza kwa jinsi ambavyo wanajitambua, niendelee kuwaomba kudumisha utulivu na amani ya eneo hili. Tunapita katika wimbi kama nchi, na nimesikia maelekezo ya mkuu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan akiwataka vijana mtulizane. Msikubali kabisa kutumika kuharibu usalama na amani ya nchi yetu. Niwaombe na nisisitize jambo hili. Biblia Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Tuchukue hayo maarifa madogo. Ilipotokea vurugu hapa tarehe 29 na zile siku 4 5 zilizofuatia, palikuwa kama na mini black, lockdown hivi. Watu hawakutoka nje, hawakufanya hichi, hawakufanya kile. Kila mmoja amepata somo. Ile ni habari ya wiki moja tu, lakini ziko nchi mfano wa Ethiopia, mfano wa DRC Congo na maeneo mengine walifanya hivyo miaka 7 baadaye mpaka leo hawajatulia. Kwa hivyo kila mtu achukue nafasi ya kutafakari, lakini kundi la vijana mna nafasi kubwa sana kwenye kutunza.